Nzuri, na naomba niwakaribishe rasmi sasa kwenye session hii hapa ya Health Talk. Nitaomba hapo ulipo tafuta sehemu unaweza ukaandika, kwa sababu huwezi kujua ni nani ataweza akafaidika na hicho utakachokisikia hapa. Kwa hiyo sio vibaya ukaweka kumbukumbu. Usiamini sana kichwa chako, kuna vitu vingi, nakimbizana na pesa hapa na pale. Yeah, kwa jina langu liko kwenye screen hapo, naitwa Alphonse Chilato, niko live kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa kukusaidia wewe unanisikiliza ni jinsi gani unaweza kuweka afya yako sawa sawa na kukaa mbali na the so-called magonjwa. Kitu ambacho hatuwezi kuepuka ni ajali, especially unapokuwa wewe ni abiria. Okay? Sasa sometimes hata chombo chenyewe unachokitumia nacho ni naweza kikaa kisfunction and then ukapata hayo majeruhi and then you find yourself at the hospital. Kwa hiyo slide zangu ziko katika lugha ya Kiingereza, lakini nitazungumza kwa Kiswahili throughout. Wakati mwingine inakuwa ni shida kutumia maneno ya Kiswahili, ni marefu sana, kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa wale ambao probably Kiingereza kinaleta shida kusoma kilichoko kwenye skrini, lakini kwa sababu una macho na masikio mawili utaweza kunisikia vizuri. Sasa bahati mbaya hivi vyakula vyetu tunavyokula hivi, sijui wewe tangu asubuhi umekula nini? Na mara nyingi tulio wengi tunakula tu kwa sababu tumbo lijae. Na kwa hali halisi Watanzania leo wengi hawachagui chakula wanachotaka kula, pesa walionayo mfukoni ndio inaamua yeye akale nini. Kwa hiyo tunakula tu bila kujua kwamba hiki chakula ni kinanisaidia kujenga mwili, hiki chakula nakula tu nishibe, au hiki chakula nakula baadaye kinageuka kinakuwa ni sumu. Ni mara ngapi umesikia mtu anakwambia nina allergy, anapiga chafya, mbavu zinamuuma, anakohoa, anawashwawashwa, mwingine anatapika, anakwambia amekula chakula chenye sumu. Lakini chakula hicho hicho kuna baadhi wamekula na haijawaathiri hivyo kama ambavyo imemwathiri yeye. Unadhani ni kwa sababu ya nini? Kwa hiyo ni vizuri wewe unayenisikiliza hapa ukachagua, unataka kuishi kwenye afya njema, unataka kuishi kwenye magonjwa magonjwa. Maana kuna watu wanadhani kwamba ikifikia umri fulani basi wewe ndio wa magonjwa magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaka tu nikukumbushe wewe unanisikiliza hapa, ukicheza na afya yako, na vijana mara nyingi tunapozungumza habari za afya mnajifanya nyewe mko sawa sawa. Sasa nitaomba upay attention haya nitakayokuwa nayazungumza hapa, wewe ambaye ni kijana. Maana mnadhani kwamba labda ukishakuwa mtu mzima basi kuna magonjwa fulani ya uzee. Selai aliyekwambia hivyo anakudanganya. Na vijana wengi umewapoteza kwa magonjwa haya ambayo inaweza hata usiyapate kabisa. Ukiacha makipindupindu, maebola na vinginevyo, magonjwa mengi ni haya ambayo hayaambukizi na ndio tunayapata. Kwa hiyo wewe unajifanya una dream zako, unataka kuwa Bill Gates wa Tanzania, unataka kuwa Aliko Dangote, wherever. Kama afya yako iko kwenye mgogoro unajidanganya. Huu ndo uhalisia wa hapa Tanzania. Ziko story nyingi tu zinazungumzwa Watanzania, baada ya muda fulani tutakuwa hatuna malaria. Malaria iko miaka na miaka. Kipindupindu Dar es Salaam hii kuna kipindupindu bado kinakuwepo, kwa nini hakiishi? Leo wanazungumza ikifika 2030 kutakuwa hamna ukimwi. Sasa niambie, kipi ni rahisi kucontrol, malaria au ukimwi? Sasa ukimwi unaambukizwaje? Na mbu au na sisi wenyewe tabia zetu? How can you control tabia ya binadamu? Uko chumbani anakokuwa, whatever, vichakani unakuwepo. Kwa hiyo kuna issues nyingi za afya ambazo watu wako nazo, wengine wanashindwa kupata uzazi, wanawake, wanaume, na mara nyingi tunashindwa kujua tatizo ni nini. Labda nikuulize wewe ambaye unanisikiliza hapa, kati ya watu ambao walishapoteza maisha ndugu zako kwa magonjwa, au wewe mwenyewe kama umewahi kuumwa, umewahi kwenda hospitali wakakwambia ni kwa nini umepata huo ugonjwa, au wanafanya tu wakutibu, wamewahi kukuuliza? Ni vijana wangapi tunavuta sigara? Ni watu wangapi wanakunywa pombe?
Think about that. Sasa tunakunywa hizo pombe, tunavuta hizo sigara, bado tunakunywa kahawa, tunavuta shisha. Think about that. Na hizi pombe pia mnazokunywa mnachanganya changanya na vitu vingi vingi tu. Nyie vijana, si ndio ujana wa kisasa? Ni shughuli kweli kweli, ni shughuli. Sasa unajua pombe inafanya madhara gani kwenye mwili wako? Unajua inafanya madhara gani? Alafu baadaye inafikia mahala mnapoteza nguvu za kiume, au mnashindwa kubeba mimba, au mnakuja kuzaa watoto wana matatizo matatizo, unashangaa shangaa. Hebu fikiria tu, nenda Samaki Samaki au sehemu yoyote wanakotengeneza cocktail drinks. Kuna nyingine hazimezeki mpaka uweke lemon, na nyingine mpaka uweke chumvi. Sasa hebu niambie, tangu asubuhi umekula nini? Alafu unashushia na hiyo pombe. Umekula sukari, umekula ice cream, umekula hiki, umekula kile. Kuna tokea nini huko ndani? Nikuulize wewe tu, tangu asubuhi mpaka sasa hivi, ni masaa mangapi umetembea tembea angalau? Hizi hatua zako za kutembea zimefika hata steps 1000 tangu umeanza mpaka sasa hivi unanisikiliza? Sasa kama imetokea leo hii unavyonisikiliza hapa kwamba ulikaa sehemu kwa lisaa takriban limoja au zaidi ya hapo, na nikikuuliza unavuta sigara utasema hapana. Unakunywa pombe? Hapana. Sasa wewe ambaye unakaa mahala lisaa limoja, tunakaa kwenye magari, tunakaa tunaangalia mpira majumbani, kwenye viti virefu. Kwa hiyo tunakaa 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 tunakaa. Umewahi kusikia wanasema kwamba sitting is the new smoking? Mtu anayevuta sigara ana unafuu, sawa, provided analala sawa sawa, anafanya mazoezi. Mvuta sigara anayefanya mazoezi ana afya njema kuliko wewe ambaye unakaa tunavuta sigara na kunywa pombe. Sigara moja anayovuta huyo mvuta sigara inapunguza siku zake za kuishi, sawa? Inapunguza siku zake za kuishi kwa lisaa hilo moja analovuta sigara yake, siku zake za kuishi zinapungua kwa dakika 11 kila lisaa analokuwa anavuta sigara. For 11 minutes anapunguza maisha yake. Wewe ambaye unakaa kwa lisaa moja, umekaa tu mahala mnachili na nini na nini, hilo lisaa moja unalokaa wewe bila kufanya movement yoyote inapunguza siku zako za kuishi kwa dakika 22. Sasa kipi bora, anayepoteza dakika 22 kwa kukaa au anayevuta sigara anapoteza dakika 11? Sisemi ukavute sigara, najaribu kukuonyesha uelewe, maana mnajivutia vutia tu, mnadhani kwamba it's very okay. Halafu mnakaa, wadada mnakaa sana kwenye viti sana tu. Dar es Salaam hii watu ni wavivu kutembea hapa na hapa, Uber. Unaenda mara kwenye jengo kuna ngazi, baada ya kupanda ngazi unachukua lifti. You are killing yourself. Sasa fikiria kwenye viungo vyote uko navyo, miguu ndo mirefu kuliko viungo vyako vingine vyovyote. Kwa nini usifanye movement? Sasa kuna madhara yake makubwa sana hayo. Alafu baadaye unasema mimi mlokole, sivuti sigara, na unakaa mahala. Anyway, Mungu akusaidieni. Kwa hiyo ni vizuri mkajua haya mambo kwamba we are killing ourselves bila hata kujua. Tunajiua wenyewe bila kujua. Kwa sababu ukijumulisha hizo sigara, kukaa hapo, halafu ukaweka na mastress sasa. Vijana mna stress za kutafuta kazi, mshahara kama mmeajiriwa hautoshi, mna stress za mahusiano, wamama mlioolewa mna stress za mahusiano kibao. Naweza kuwa navizungumza na wewe hapa sasa hivi, hata ujumbe wako yuko wapi? Inawezekana kaja saa 10 kubadilisha nguo na kaondoka. Kwa hiyo unajikuta mbali na kutokufanya mazoezi, tunaathirika psychologically. Watu wengi sana, tena wengine mko age miaka 19 hivi, miaka 20, tayari ma stress yameshaanza. You are killing yourself. Hivi unajua kwamba haya magonjwa haya mnayoyasikia, magonjwa mengi, over 70% ya hayo magonjwa yanaletwa kwa sababu ya stress. Do you know that? Uko stressed unafanyaje? When you are stressed, what do you do? Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uone the way tunajiua bila kufahamu. Sasa stress maana yake nini? Mnaita msongo wa mawazo kwa Kiswahili, si ndio? Hebu fikiria ukaumwa na nyoka wewe. Nyoka amekuuma tap, unafanyaje?
Unamkimbiza huyo nyoka umuue au unahangaika kutoa sumu? Sasa huyu anayekustress ni nani? Kwa sababu wewe una imagination zako kuhusu matukio fulani hivi, lakini yanakuja tofauti na expectation zako. Unaanza kujiuliza, kwa nini ananifanyia hivi? Why me? Why me? Ulitaka awe nani? Kwa hiyo hii stress hii, unapokuwa uko stressed kwa jambo ambalo huna control nalo, ni sawa na nyoka aliyekuuma, baada ya kuhangaika kutoa sumu unamkimbiza umuue. Huyu anayekustress huko aliko ana enjoy, lakini you are killing yourself. Kwa sababu gani? Una suppress your immune system. Ili uweze kuelewa hii stress. Kwa mfano, unaogopa mnyama gani? Au kuna watu wanaogopa nyoka, wengine wanaogopa mende, wengine wanaogopa simba, si ndio? Au mwizi. Tukisikia mwizi, mapigo ya moyo yanapanda, si ndio? Nyoka, mapigo ya moyo yanapanda. Sasa ile stress Mungu alitaka to fight kwenye survival pale, unataka kusurvive sasa. Mapigo ya moyo yanaongezeka na vitu kama hivyo, unatoka nduki, mna lugha zenu za Kiswahili unasema nimetoka nduki, nimechomoka. Unapokuwa kwenye hatari. Sasa hii inatakiwa uitumie tu temporarily. Sasa hebu wewe unakuwa stress, unasema na stress za kuua mtu. Na you are killing yourself, unakufa kweli kweli. You are going to die. Kwa hiyo nitaka tumuone ambavyo tunaharibu afya zetu. Kwa hiyo unapokuwa uko stressed, mwili unatengeneza sumu mbaya sana. Sumu mbaya sana ambayo mwisho wa siku itakuondosha. Sasa wewe utajiri unaotafuta, hayo maisha unayoyatafuta kwa mtindo huo, ufiki kokote. Ufiki kokote. Sasa nikuulize, mpaka sasa hivi umefanya mazoezi leo? Jana umelala masaa mangapi? Na umeweza kutoka nje ukapata jua, ukapata vitamini D. Unajua kuna vitamini D huko nje? Unapata hewa ya kutosha hapo ulipo? Hebu chukua mti tu au kwenye bustani yako, alafu mti au ua lako ulinyime hewa. Sawa? Alafu uone kitakachotokea. Wewe unanisikiliza hapa, ikatokea bahati mbaya ukafungiwa mahala kwenye gari kwa mfano, iliyozimika, ni dakika 3 tu. Dakika 3 ukipita ubongo wako una freeze. Kama unavyoona kitu kiko frozen kwenye fridge, kwenye freezer, that's how it is. Baada ya dakika 3 ubongo wako hewa hamna, una freeze, you die. Sasa madhara ya kutokufanya mazoezi unayajua. Madhara ya kutokulala unayajua, na wengi wenu hamlali, mnalala masaa machache sana. Sasa wewe unayenisikiliza hapa, kuanzia leo ningekushauri sana sana, kadri unavyoweza, lala masaa yasiyopungua 7 angalau, deep sleep, usingizi mzito. Wenye watoto nyumbani, mtoto akilala sebuleni tunambeba tunampeleka mahala na kuwa hajui kwamba tumembeba. Usingizi mzito ni ule ambao unaota alafu unaamka asubuhi hata ukumbuke umeota nini. Usingizi mzito ni ule ambao unaota unakimbizwa na mtu au mnyama, unashindwa kukimbia, unataka kunyanyua mkono au unyanyuki. Huo ndio usingizi mzito. Na ukilala kwenye huo usingizi mzito na uzungumza, wewe mwanaume unanisikiliza hapa, uume wako unatakiwa usimame takriban mara 4 mara 5 wenyewe wenyewe. Na hata mtoto akiwa tumboni, mtoto mchanga wa kiume, uume wake unasimama pia huko. Wadada mjue hivyo. Kwa hiyo mwanaume aliye mzima mzima mzima, kama akalala hayo masaa anayozungumza, uume wake utasimama, kumuonyesha kwamba mambo yako sawa sawa. Sasa huu usingizi ambao mnaukosa kila siku, na kwa sababu mnatafuta pesa, unasema I don't care, nitalala nikiwa maiti. Ndivyo unavyojidanganya. Kama ndo wewe unanisikiliza, umekuwa unalala chini ya masaa 7. Wewe unanisikiliza hapa, kama umekuwa unalala chini ya masaa 7, siku zako za kuishi duniani hapa zinapungua kwa kasi kubwa sana. The shorter the sleep, the shorter your life. Kwa sababu gani? Watu wamefanya research ya kutosha. Baadaye nitakupa reference mwisho, kama unataka kwenda kutafuta kitabu katafuta usome. Watu wamefanya research ya kutosha kuhusu athari ya kulala chini ya masaa 7, na wengi wenu ndivyo mnavyolala. Uwezo wako wa kuretain memory yako inakuwa distorted, unaanza kusahau sahau. Mara ngapi mnasahau funguo za nyumba, mnasahau kitu gani? Na generation ya kwenu sasa hivi ndio wasahaulifu kibao.
Kwa hiyo memory inakuwa distorted. Uwezo wa kucreate vitu vipya unapungua. Creativity inapotea, na ndio maana unaona biashara za Tanzania nyingi, zunguka Dar es Salaam, copy zinafanana, duka hili duka hili, nguo zile zile, simu hizo hizo, gari hizo hizo, viti nyeupe zile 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 zile, wanaenda sehemu hiyo hiyo, kama makondo fulani, kama manyumbu. Naenda Serengeti utajua manyumbu yanavyofanya. Kwa hiyo memory inapotea, uwezo wa kucreate vitu unapungua, nguvu zako za kike na za kiume zinapotea. Kama unataka kuwa babu jinga, mwanaume suruali, ndo sehemu yake hapo. Wewe endelea kutokulala masaa angalau 7, uone kitakachotokea. Wadada, wakati vijana wa kiume na wanaume wanapoteza uwezo wao kufanya seksi, wewe unakuwa na hormonal imbalance mbaya, unapoteza pia your sexual drive. Wadada wengi pia ni victim sasa hivi. Kienda huko mitaani huko waliko, wako grupu 4 5 wanakaa mahala wanasema sisi wadada sisters, four ngapi ngapi. Hao mnaowaona huko wengi kwenye magrupu wale wameshapoteza uwezo wao wa nguvu zao za kike. Ni rahisi sana kujipata kansa. Wewe unalala chini ya masaa 7 utapata kansa, usije ukashangaa. Usije ukashangaa. Bahati mbaya wengi wanapopata kansa pia huwa hawaambiwi nini kimesababisha apate hiyo kansa. Hawaambiwi. Kwa hiyo usingizi tu peke yake inaweza ikawa ikakuletea kansa. Inaweza ikakuletea ukanenepeana ovyo. Kama unanisikiliza hapo una mauzito yaliyopitiliza because ulali. Una tumbo limekaa mafuta yatoki, mazoezi unafanya na mafuta yatoki tumboni, mapaja yapungui kwa sababu ulali. Unatafuta kisukari, unatafuta kansa, unatafuta uwe zezeta, unatafuta uwe mwanaume suruali. Think about that. Halafu unazeeka mapema, unazeeka mapema, kulala tu. Sasa ukajumulisha na hizo pombe mnazokula na kutokufanya mazoezi, what happens? Think about that. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uone uhalisia. Kwa hiyo tunapouchezea mwili huu tunapata taabu sana. Sasa angalia format ya tumboni kwako kuliko. Huhitaji kuwa daktari, huhitaji kuwa simwana. Hivi vitu ni basics, najaribu kushare na wewe hapa. Sasa nikuulize, choo chako unapoenda kupata choo kinakuwaje? Kinafananaje choo chako? Kinatoka kama ndizi au sausage au kinatoka kama karanga moja moja? Ushaona mavi ya mbuzi? Yanakuwa ni magumu, unahangaika kupush, unapush, wengine unakuta unajifungua au unapigana na mtu. Sasa kwa wale ambao hatufahamu, kama kweli uko sawa sawa, umekula vyakula vinavyotakikana, system yako ya mwili inafanya kazi vizuri, choo chako inatakiwa kitoke size ya, kama unavyoona ndizi shwap au sausage, kama unavyoona kwenye screen hapo, na kinakuwa ni chepesi, sio kigumu. Sasa wale wanaopata bawasiri inatoka wapi? Inatoka wapi if that the case? Sasa wewe unayekula ugali, kula ugali wa mahindi, kula mawanga ya kutosha, mboga hatuli, mna allergy na mboga mboga, mimi mbuzi, mnakula nyama. Si watu wote nyama ni chakula chao. Sasa wewe unajua choo chako huwa kinatokaje? Sasa kama ndo kinatoka kama radi papa papa papa, hamjawahi kuingia kwenye vyoo hivyo vya public, unakuta choo chote kimechafuka kinyesi. Unashangaa kulikuwa na linguruwe humu ndani au alikuwepo mtu anaitwa Maganga ndo kajisaidia huko ndani. Think about that. Kwa choo chako inatakiwa kifanane na hiyo namba 4 hapo. Unavyoona kama ndizi shwa, kinakuwa kiko soft na hakinuki kihivo, hakinuki. Mbona mnasikiaga kwamba kinyesi cha mtoto mdogo hakinuki? Kinaanza kunuka anapoanza kula makorokoro ya ovyo ovyo. Think about that. Kwa najaribu kukusaidia uone tunavyojimaliza, sababu tunapoingiza hivi vyakula ambavyo sivyo vinakaa muda mrefu kwenye system yetu. Wakati mwingine ile utumbo linapanuka, linakuwa pana kweli kweli, ni utumbo mpana. Utumbo mpana ulivyo, unapokuwa uko sawa sawa, ule utumbo umekaa kwenye system yake kama N. Unaijua N ilivyo, kama N kabisa chwa, au tuseme bakuli, sawa? Inakuwa iko kama bakuli fulani hivi. Okay? Sasa unapokula hivyo vyakula ambavyo havitakikani, na chooni unaenda mara moja kwa siku, wakati unakula mara tatu. Kwa hiyo unakuta lina pile up mle, uchafu una pile up, una pile up, una pile up. Nyie mnakula mara tatu na chooni unaenda mara moja. Na wengine mnaenda chooni baada ya siku mbili tatu. Kwa ule uchafu wote ule, toa ushuzi wako tu wewe mwenyewe. Ushuzi wako mwenyewe unakunukia vibaya. Mpaka unashika pua. Si ndio? Sasa leo ukajifunika usiku ulale, alafu achia ushuzi. Tuone. Na kama una mbu wanaweza hata wakafa, uhitaji hata dawa ya mbu.
Ushuzi wako tu unaua mbu. Think about that. Kwa hiyo matokeo yake sasa, lile utumbo lako lile badala ya kuendelea kuwa kama N linapinduka, linakuwa kama U. Sasa pale linapokuja kupiga U-turn pale kwenye U chini pale, linakuwa limelalia nani zako za uzazi. Wanaume tuna prostate iko pale. Ile mnaitaga katezi dume kako pale, kamjamaa kako pale, ka prostate gland. Wadada mna ovaries pale. Kwa hiyo mnaanza kubanwa. Matokeo yake linapanuka lile utumbo almost 5 times. Ndio maana mnaona shughuli kama hiyo. Sasa kama ndio unanisikiliza, that's how you are, unajua kuna nini hapa. Wewe unadhani amejaza chakula huyu mtu? Na zamani ukiwa na kitambi wanasema una afya. Watanzania wenzangu, wadada, kama uko mjamzito fine, it's understandable. Sasa unakuta binti ana kitumbo, kuna nini? What is inside? Kwa hiyo najaribu kukukumbusha uone the way we are killing ourselves. Kwa hiyo naombeni sana muweze kufahamu kwamba usipotake action kuweka afya yako sawa sawa, hayo magonjwa niliyoyazungumza yanakusubiri. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nazungumza habari imekaa kama N, you can see the way it is. Kwa hiyo uchafu likizidi linapanuka lile dudu, lina pap, linabana sehemu zako. Ndio maana wanaume wanaanza kustruggle kukojoa, kupata choo, wadada ndo kama hivyo. Sasa unajikuta inaweza ikakule, sababu ni sumu ziko humo ndani, ni toxins ziko zimejaa. Unashindwa kulala, unaanza kulala ulali sawa sawa, kumbukumbu zinaanza kupotea, unapiga miayo most of the time. Asubuhi tunapiga miayo kidogo, umeshasinzia. Tunaelewana hapa? Wewe kama ni binti unanisikiliza hapa na hujaolewa, ukiona mwanaume ana kitambi, naomba umkimbie. Atakufa kabla ya wakati wako, atakuacha. Kama unataka ubaki mama yatima na watoto wako, fine. Na sio kwamba tu ataondoka kabla ya wewe na nini, lakini pia nguvu za kiume zinapotea. Anakuwa anakoroma kisawasawa, anakukoromea kisawasawa. That's what you want. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba hii miili tunayokuwa nayo hii tunabeba uzito haufai. Wadada mnalalamika magoti yanauma, kiuno kinauma. Think about that. Sasa kiume kwa labda kwa sababu ya ujauzito, lakini wait, you don't need to do that. Sasa madhara yake ni makubwa. Ni madhara yake ni makubwa sana sana. Kwa hiyo nitaka tu kuiweka hiyo sawa. Kwa hiyo unajikuta unalazimika kunywa dawa. Sasa unakuta tatizo labda ni maji tu. Maji. Kuna watu hamnywi maji. Mna allergy na maji. Mko radhi mnywe pombe kuliko maji. Ningekushauri unanisikiliza hapa, kila uzito wako uko nao, sawa? Jitahidi utafuta angalau lita 1 kila kilo 20. Tafuta angalau lita 1 kila kilo 20 za uzito uko nazo. Na ukiweza kunywa hata lita 3 kwa siku ukiweza. Ukishindwa basi hata 2.5, 2.7 ukiweza. And if possible kunywa hata lita 3. Unazinywaje sasa? Sio jioni, ukinywa jioni kama sasa hivi unakunywa hayo maji, utashindwa kulala, utaenda kukojoa kojoa. Kwa hiyo utashindwa kupata huo usingizi mzito. Na unapokosa usingizi mzito, system yako ya mwili haisafishwi, seli zako hazisafishwi. Seli zetu zinasafishwa tunapokuwa tumelala masaa 8 au 7. Yaani 7 ndo minimum. Kama unalala chini ya hapo, seli zako hazisafishwi na haziwi repaired. Hebu fikiria gari ina pancha alafu upige repair. What happens? Kwa najaribu kukuonyesha usishangae asubuhi unapiga miayo kwa sababu usiku mzima mwili wako haujasafishwa, seli hazijawa repaired, utapata matatizo. Hata ikatokea bahati mbaya ulipata virus, si bakteria akaingia huko, hamna siku unaamka unasema najisikia vibaya, halafu unaenda kupima malaria hamna. Halafu bado unaendelea kawaida tu. Ni kwamba tu kuna wadudu waliingia mwilini mwako, seli immune system yako ilikuwa ina fight na hao wadudu. Ukiwini immune system yako kama iko strong, huumwi chochote. Lakini unaweza ukaamka au usiku ukasikia mwili una joto. Wamama msikiaji mtoto ameamka na joto. Sasa akiwa na joto tu mnakimbia hospitali. Sasa inaweza kuwa tu immune system yake ina fight na bakteria walioingia. Kama anaanza kupoteza ufahamu, hajielewelewi, mpeleke hospitali. Lakini normal circumstances anacheza vizuri tu, joto liko juu, tulia kwanza. Mwili Mwenyezi Mungu ametengeneza defense system. Ukiilisha sawa sawa, it'll be very fine. Kwa hiyo wewe unalala less than 7 hours, kwa hiyo seli hazisafishwi. Hebu niambie mimi nikupe chakula kwenye sahani chafu, ndo maana yake. Kwa hiyo unapoamka asubuhi seli hazijasafishwa, unapiga miayo, ndo maana mnaamkaga na bia, mnatafuta kahawa asubuhi asubuhi. Hujasikia mtu anasinzia kwenye gari asubuhi anaenda kazini na anapata mzinga. Now you understand ni kwa nini inatokea. Mtafute mtu yoyote anayelala less than 7 hours.
Ameshaanza kuonekana mzee, memory imepotea, nguvu za kiume zimeanza kupotea. Na ndio maana Watanzania wanasema nguvu za kiume ni janga la kitaifa. Janga la kitaifa wapi? You understand this? Sasa ukienda ukala mangoka 11 unakula nini? It won't help you. Kwa wengi tukipata matatizo tunakimbilia dawa. Utakula dawa ngapi? You are killing yourself. Sasa chagua, nataka dawa, halafu mwisho wa siku tukupeleke paradiso paradiso, au uishi maisha marefu. Kaangalie, nenda mbugani, kaangalie kuna fisi, halafu kuna pundamilia au kuna twiga. Hebu angalia sura ya fisi na hao wanyama wengine wanaokula majani. Think about that. Na ukiweza unanisikiliza, unaokula ma animal protein sana, manyama unakula, katoe kinyesi kilivyo cha hiyo nyama uone. Na ili uelewe, nunua nyama yako, weka kwenye sufuria, mwagia maji ndani, usipike, iache tu hapo siku mbili siku tatu, uone harufu itakayotoka. Sasa ndo maana yake wewe unapokula hiyo nyama tumboni kwako, kwani una asidi ya kutosha wewe? Hiyo nyama inahitaji asidi ya kutosha. Kuna baadhi ya binadamu tumboni kwao hawana asidi ya kutosha. Unayajua hayo? Wewe ni blood group gani? Watu wenye asidi ya kutosha ni watu wa blood group O. Wao ndo wana asidi ya kutosha, na ndio maana mnaona wengi wanapenda nyama. Ndio maana wengi group O wanapenda nyama, na wale watu wanaitwa blood group B na wao wanapendaga nyama sana. We kama ni AB au ni A, we na nyama mbalimbali. Kama unatafuta kansa, endelea kula nyama, wewe wa blood group A au AB. Hii nyama nyekundu hii tunakula inaleta athari kubwa. Kama unakula sana, wanataka ule kidogo, nataka ule kidogo, lakini mtu anakula paja zima, paja zima, paja zima kweli. Hivi unajua seli zako hizi hazitaki blood ambayo iko acidic. Vyakula vyote vya wanyama tunavyokula vinafanya blood inakuwa acidic. Haya, tuweke hizo dawa za hospitali tunazokula. Ukisikia homa kidogo unapiga Panadol, unakula antibiotic. Hivi unajua effect ya hizo antibiotic? Do you know the effect ya hizo dawa unazokula? Do you know the effect? Eh? Wewe unanisikiliza hapa. Na nikuulize tu, kabla hawajakutibu, sawa? Au si kufanya operation, si kufanya kitu gani? Hivi wewe unatafuta elimu ya ziada wewe kwanza mwenyewe tu kuweza kujua kwamba wanachotaka kunifanyia ni sawa sawa sio sawa sawa. Eh? Jiulize. Sasa wengi nadhani maisha yetu tunaweka kwenye mikono ya madaktari. Madaktari wenyewe nao ni wagonjwa. Do you know that? Unaenda hospitali, ametoka mtu amesema ana malaria, wanamwandikia dawa mseto. Wewe unaenda pia nako na unapigwa dawa mseto. Au unaenda anakwambia wewe uumwi. Sasa uumwi kwa sababu wameenda kuangalia maabara una malaria, lakini unajisikia vibaya. Sasa hizo equipment wanazozitumia zinaweza kudetect kwamba seli zako zina matatizo zinapokuwa seli nyingi zimeathirika. Zinapokuwa seli chache hawezi kuona. Kwa anapokuambia wewe ni mzima ni uongo, wewe sio mzima. Unayajua hayo? Kwa hiyo hizi antibiotic tunazokula, tunaenda kununua maduka baridi, tunaandikiwa na madaktari, tunaandikiwa wapi, tunaandikiwa wapi, tunaandikiwa wapi, zinaleta shida. Zinaleta, ndio maana baadaye tunaumwa tena. Kinachofanya mwili wako function sasa na usiumwe ni pale unapokuwa na very strong immune system. Sasa ni vitu gani unafanya kuimarisha immune system yako? Ni vitu gani unafanya? Kama unapataga mafua, si unapata vikohozi mara hiki mara hiki, hapo maana kwamba immune system yako imeshakuwa compromise, unachoka choka. Haya, tunapenda sana kunywa maziwa, si ndio? Wengi tunapenda kunywa maziwa. Maziwa ya nini? Maziwa ya ng'ombe. We ni ng'ombe? We ni ng'ombe? Si ni maziwa ya ng'ombe? Huyo ndama mwenyewe anayakataa, si ndio? Hebu mmeshaona wapi ng'ombe kama huyu anakunywa maziwa? Yaani ni binadamu na paka peke yake na utu uzima wao ndo wanakunywa maziwa. Tulivyokuwa watoto wachanga tulikataa maziwa ya mama. Sasa iweje leo tunakunywa maziwa? Hey, walikwambia maziwa unapata calcium. You are killing yourself. Wewe sio ng'ombe. Mimi nataka ujielewe hapa. Mimi sikuambia usiende kunywa maziwa. Sawa? Nataka uelewe. Kwa sababu kama unatafuta kansa, endelea kunywa maziwa, endelea kunywa maziwa. Watu wamefanya research.
Protein iliyoko kwenye hayo maziwa ya ng'ombe ina promote cancer. Kuna aina fulani ya protein inaitwa casein ambayo kwenye hayo maziwa iko takriban 87% ya hayo maziwa yako. Na when the blood is acidic, kwa kula hizo animal protein, either umekula mayai, either umekula kuku, umekula nyama, okay, au samaki, ukala sana sana sana, this is acidic. Na when the blood is acidic, cancer cells zina multiply, unayajua hayo. Na blood yako inapokuwa acidic inazuia hewa ya oxygen kuingia kwenye cell. Nimesema hapo, ukikosa hewa ya oxygen kwa dakika 3 unakufa. You get my point? Sijasema usinywe maziwa, mimi nakuelimisha uelewe. Unajua mwili ni wa kwako, hamna mtu anaweza akakupangia ule nini. Mimi nataka tu uelewe. Siko hapa kukufanyia ukiranja wa aina yoyote. Mimi niko hapa kukuelimisha ujitambue. Kama ambavyo Mungu alifanya, tunajua baya na zuri. So you need to know that. Tunakula mkate, si ndio? White bread. Unakula nusu mkate mzima au mkate wote unamaliza peke yake. Hivi unajua kwamba slice moja ya mkate kote mweupe, slice moja ya mkate ina vijiko 4 vya sukari. Do you know that? Halafu bado mnakula sukari, si ndio? Unaweka vijiko 2 vya sukari. Ndio maana ukishakula sukari, baada ya muda unalegea, unakuwa kama teja fulani hivi. Na ndio maana mnakunywaga chai asubuhi, mnaanza kusinzia tena. Sasa kama hicho ulichokula ni chakula, mbona unalegea sasa? Chakula kinakupa nguvu, inakuwaje unalegea? Sasa kwa siku unakula sukari kwa kiasi gani? Unakunywa soda. Soda moja na vijiko takriban 12 vya sukari. Unakula mkate nusu. Nusu mkate ni kama slice 6 hivi. Kwa hiyo 6 mara 4 ni vijiko 24. Plus soda 2 unakunywa kwa siku. Bado hujanywa juisi za vitu gani? Bado si matunda, bado kwa siku unaweza ukala kilo 2-3. Halafu unapopata mafua, unapoanza kupata kansa, unajua sukari hii, sukari unayosikia hivi, mara mia hata uvute cocaine. Lakini watu ndo mnalamba sukari kila siku. It's your choice. Mimi sisemi usile mkate, sisemi usile sukari, nataka uelewe. Ili utakapokuwa unaondoka umeko hospitali, hey, naomba mniombe. Kwambie wapi? Alikwambia ule sukari nani? Hii mikate mnaiona hii, mnakula mkate mweupe, wali mweupe. Wali mweupe kwenye mwili wako unakuwa converted ni sukari hiyo. Si unaelewa hivi vitu? Anyway, chapati unapiga chapati ngapi kwa siku? Piga chapati 3, 4. Halafu unaanza kupata constipation. Baadaye unaanza kupata kansa, unasema umeipata wapi? Hey, kansa sisi ni ya ukoo. Alikwambia nani? Hujui kwamba nani yako sisi una seli ambazo zinazaana kila leo. Hata kama umezaliwa na hivyo vinasaba bado vinaweza vikatoka, inategemea unakula nini. Sasa unakuta kwenu ni makande. Yaani kwenye ukoo wenu chakula chenu ni makande. Asubuhi makande, mchana makande, jioni makande. Haya, matoke, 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 matoke. Ugali, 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 ugali. Think about that. Anyway, kwa hiyo mimi najaribu tu kupanua uone possibilities. Kula nyama sana tu. Hebu angalia hicho chuma anachochomea nyama. Unajua kuna kutu, ni kutu, kuna kutu hapo. Sijasema usile nyama, nataka uelewe nyama unayokula. Kuna kutu unakula hapo. Think about that. Na wengine wanasema ya kwangu isikauke. Hey, ikauke sana. Si nini nini, weka na hiki, weka na hiki. Hey, chips yai, changanya na nini? Mafuta yapo unatumia kupika. Hayo mafuta tu mnatumia si mafuta gani? Unajua yanakuletea bad cholesterol ya kutosha. Mnayajua hivyo? Haya, sikio la kufa halisikii dawa. Nyewe mnaokula kuku, kuku wenyewe broiler. Ningekushauri kama ndo unashindwa kula kuku wa kienyeji, hawa wa kizungu achana nao. Wa kizungu wanapewa antibiotic, wanapewa madawa ya kuboost, wanenepa haraka haraka, wakua haraka haraka. Sasa toxins zilizoko kwenye paja moja la kuku, toxins zilizoko mle ndani hamna tofauti na mtu anayevuta sigara 60. Chukua pakti nzima ya sigara, mtu anavuta, ile toxins unayoipata ndio unayopata kwa kula paja moja tu la kuku broiler. Na kuna watu blood group B, unapokula kuku hapo you are killing yourself. Huwezi ukapoteza uzito, yani utakuwa mnene wa ajabu. Na sio hivyo tu, wewe wa blood group B kama unanisikiliza hapa, kuku, korosho, nyanya, karanga, ukiweza kaa navyo mbali. Kama wewe ni blood group B, ukiweza kaa navyo mbali.
Sasa mko addicted na kuku, huna tofauti na teja linalokupiga cocaine, huna tofauti. Kuna watu wenu leo mmepiga sausage asubuhi na wengine sasa hivi ndio jioni unaenda kula. Endelea kutafuta kansa. Sema tunakuombea. Tunakuombea, si ndio? Hivi unajua hizo sausage ni kitu gani? Hiyo sausage ni nyama. Ni kitu gani? Do you know that? Nyie mnaukulaga yale makitimoto. Kuna mahali liliingizwa lizima zima linatembea hilo linguruwe na makorokoro yote huko nje katoka sausage. Hayo mauchafu yote yameenda wapi? Na hamna kiumbe mchafu kama nguruwe. Nisiseme usile, nasema nataka uelewe unachokula. Kwa sababu yule anakula kila kitu. Anajila mwenyewe, anaweza kula binadamu. Bahati mbaya akishakula within 4 hours huyo nguruwe huyo alichokula tayari kimeingia kwenye damu yake. Sasa kama alikula sumu, wewe unaenda kula, naomba isikauke. Sio? Mungu akusaidie. Mimi nakupa habari njema hapa. Unaweza ukakinga mikono ukasema nashukuru, oh, ukaacha, let it go. Kwa hiyo kuna watu wamezungumza sana kuhusu when the blood is acidic unatafuta cancer. Kwa sababu nishaizungumza, hewa haingii kwenye seli zako and then unaanza kuumwa. Ndio maana tumepoteza watu wengi wakati wa corona hapa. Watu mnakula sana nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, watu wa kaskazini mnakula sana. Nasema tumefuga sasa, tumefuga. Fine. Kwani hao wanaofuga makuku mabroiler unadhani wanakula? Kuna watu hawali kabisa. Wanakuuzia nini ninyi? Haya, Mungu atusaidie. Ehe. Nyewe wanaume mnaonisikiliza hapo, ungependa ufanane na mzee hapo? Si ndio? Think about that. Kwa nini wanasikitika? Kwa sababu kuna kitu tunapata sisi wanaume. Sasa fikiria lifestyle nzima uko nayo. Inafikia mahali unataka kwenda kukojoa, mkojo hautoki. Au unatoka kama gari inavyodondosha oil, magari maskani yale. Au unashikilia ukuta fulani unahangaika kukojoa. Unaanza kubibu tendo la ndoa. Wamama, wanaume wengi wanabipu na ndio maana wanachelewa kurudi nyumbani. Kwa sababu akirudi mapema si unamsubiri, hawezi. Anajifanya kuna mpira, kuna kikao, na hivi sasa hivi bandari ndo topic, tuna discuss habari za bandari. Si ndio? Kumbe mwenzako tayari vitu havisomi. Ndio maana akija anajifanya anaangalia taarifa ya habari, anaangalia mpira. Mama wa watu unaenda kujilalia, anakuja anajiegesha asubuhi, huyu anaondoka. Sema tuna kikao cha bodi asubuhi, anaondoka. Tuko pamoja hapo. Mkienda kwenye harusi, mnaongozana asubuhi tu. Kwa hiyo mama ni vizuri mkajua haya mambo. Kwa hiyo wanaume tunaishi na watu hawajui ni kwa nini tunaenda kwenye hayo matatizo. Hawajui. Hivi nyewe wanaume mnaonisikiliza au wamama mnaonisikiliza, mnajua ni kwa nini wanaume tunapata prostate cancer? Do you know that? Mnajua? Na ni kitu kibaya sana. Kwa wanaume mnaonisikiliza hapa, watakuingizia vidole sehemu ya haja kubwa. Kwani anaingiza haraka haraka kama unavyochoma sindano, subutu. Anaingiza kidogo, hapo vipi? Hapo vipi? Na anakwambia chagua style. Nyewe wa baba ninyi, si mmezoea kuambia wadada wachague style. Sasa wewe ndio unawekwa pale kwambia chagua style. Hiyo sehemu unayoingiziwa Mungu hakutaka kiingizwe chochote. Ni sehemu ya kutolea uchafu. Sasa wanakuingizia alafu ndio anakupima sawa sawa hapo vipi? Haya ndio unayataka hayo. Kwa hiyo najaribu kukutahadharisha uone possibilities kwamba ukikaa ovyo ovyo ugonjwa upo hapo unakusubiri. Na unaweza usiumwe kabisa, unaweza usiumwe kabisa ukielewa. Kwa sababu kuumwa maana yake ni kwamba seli yako haifanyi kazi. Sasa seli moja inapokuwa haifanyi kazi zikaambukizana ambukizana, you are sick. Sasa unafanyaje seli zako ziweze kufunction? Kuna vitu viwili tunataka ufanye. Uzilishe vyakula vinavyotakikana hizo seli zako, na uhakikishe uingizi matoxins yoyote kwenye seli. Ingiza matoxins, stress, pombe, vuta sigara, unafanya mazoezi ya kupitiliza, sina vitu gani, you are in trouble. You are in trouble. Kwa ndo magonjwa yanaanza hapo. Au watasema ni kansa, ni kisukari, si ni Ebola, si whatever they come across. Lakini msingi ni kwamba seli imekuwa high function. Hiyo ndo source hasa. Na seli inapokuwa in function ni vitu vingi vinasababisha. Either una nutrients za kutosha or umeweka matoxins. Think about that. Kwa najaribu kuonyesheni muone possibilities. Kwa hiyo na nyie mnaokula mawanga, kula ugali sana, kula wali.
Unaposikia njaa unaenda kula na unakula kilichoko mezani. Kisha kula hapo mwili unatengeneza insulin ya kupitiliza. Seli zina resist hiyo insulin. Zikisha resist hiyo insulin, ina maana hicho ulichokula kinakuwa stored as fat na sukari. Seli zina resist, kimeingia kitu ambacho sicho. Kama unavyomwaga maji chini hayaendi, si ndio? Au unakula chakula kinarudi unatapika, si ndio? Kwa hiyo unajisikia njaa tena unaanza kula tena. Kwa hiyo ndo mzunguko baadaye ile kitambi hilo. Unajua kisha nenepa kutoa huo uzito ni shughuli. Na hiyo mnayosikia insulin resistance, hiyo ndio inaleta makorokoro yote unayosikia. Hayo makansa, mavisukari, si uvimbe, si whatever, magonjwa yote ndio source huko. Seli zinakataa na seli ndio zinafanya tu function. Ewe Mungu atusaidie. Sasa unafanyaje kuweza kutoa hayo matakataka hayo? Na tuko nayo, mko nayo hapa. Kaangalie mkojo wako tunapokojoa. Kwa hiyo baada ya kuwajua hayo, mimi nikasema Mungu wangu, mimi sio daktari, unasikia? I'm not a doctor. Wala sihitaji kuwa daktari. What for? Kwamba kulala masaa 8, masaa 7 inatakiwa niwe daktari. Kwamba kula mboga za majani inatakiwa niwe daktari. Kunywa lita 3 za maji inatakiwa niwe daktari. Kutokunywa pombe, kutokuvuta sigara inatakiwa niwe daktari. Think about that. Kwa naomba uondoshe notion kwamba kuna mtu mwingine ana jukumu la kutengeneza afya yako. It is you. Lazima usaidie mwili wako function. Na unausaidiaje? Kwa kusaidia kuondosha takataka. Tunaelewana hapa? Kwa kuondosha takataka. Kwa sababu takataka zinakuwepo tunapokula, si vyakula vyote vinatumika mwilini. Tunakula chakula kingi sana kupitiliza. Na hivi vyakula tunapokula mezani sio lazima tule chakula cha aina moja. Nyewe mnaopenda kuwapakulia wenzenu chakula. Tumbo lake, mwili wake ni tofauti na wako. Sasa wanasema one suit fits all. No. Kuna baadhi ya watu wanahitaji zaidi, wengine wanahitaji kidogo. Lakini sivyo. Tunajiria. Mimi nakupa elimu ujitambue mwenyewe. Hapa tunaweza tukusaidia serikali kupunguza magharama ya kutibu watu. Sasa kila siku wewe una bima ya afya, una bima. Mimi sina bima ya afya. I don't need bima ya afya. I don't need it. What for? What for? What for? Mimi labda ajali ndio nipeleke hospitali. Labda ajali nipeleke hospitali. Nitaumwaje kwani? Hamna cha malaria, sababu kinga yangu inapokuwa iko sawa sawa malaria, hata nikiumwa na huyo mbu malaria sipati, kinga yangu iko strong. Sinywi pombe, sili sukari. Get my point? Nakula ile inaitwa brown rice. Okay? Nakula mboga mboga zaidi. Nalala masaa yasiyopungua 7. Sina msongo wa mawazo, si msongo wa mawazo, naishi. Sasa ndivyo tunavyoishi sisi hapa. Subutu. Nawaza hela, mahusiano, hiki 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 hiki. What for? Ndege hawana shamba na wanakula kila siku. Wewe unateseka nini? Sasa ukishaelewa nifanyeje, nini niache, sio kila unachokiona mezani. Kwenye mahoteli mengi tukienda kula vyakula vile sivyo. Ukienda saa 2 asubuhi kwenye hizo hoteli, saa 3 wanaandaa chakula cha mchana. Wameshakata saladi ya mchana, hebu niambie. Kuna baadhi ya mboga mboga, matunda ukikata inachukua tu nusu saa, imeshapoteza vitamini C, hamna kitu mle ndani, unakula matakataka. Kama unakula pamba, unakula sponge, ndivyo mnavyokula. Sasa mwili unakosa, what do you do? Unafanyaje sasa? Hebu kuulize, unafanyaje if that's the case? Ili kuhakikisha mwili una detox, unafanyaje? Tunanunua mboga mtaani. Mimi nanunua mchicha mtaani. Wamelima na nini? Si wamelima bonde Msimbazi, wamelima barabarani, gari zinapita pale, watu wanakojoa hapo hapo. Naona uleta unakunywa, unakula. Haya maji ya kunywa haya tunajinywea, hata hatusomi what is inside. Dawa za meno, kaangalia dawa yako ya meno wameandika nini? Wameandika do not swallow, usimeze. Na mnameza kila siku. Na wameandika watoto chini ya miaka 6 watumie chini ya usimamizi wa mzazi. Mnayasomaga hayo, hamjui. Nakula tu nakula. Na wakati mwingine tunakula hata bila kunawa, tukishasema ndo tunatafuta maji ya kunawa. Kwa unajikuta tunakula takataka nyingi. Mimi nakusaidia uweze kutambua ni wapi unaweza ukapunguza. Sio rahisi 100%, Mungu ndo anaweza 100%, lakini you can find a way kupunguza athari. Ndicho anachokizungumza hapa. Sasa what do you do? Kwa sisi, mimi binafsi baada ya kuwa nikasema okay, kumbe inabidi nitafute ni jinsi gani ya kusaidia seli zangu ziweze kufunction. That's what I'm talking about hapa.
Huu mwili ukishajua haya matatizo mengine yanaondoka. Sasa inabidi uhakikishe unafanya mazoezi, unalala. Sasa mazoezi yanatofautiana, yanaendana na blood group. Wewe unajua blood group yako ni mazoezi gani yanakufaa? Unajua hivyo? Hamjui. Unaenda tu kama robot fulani. Don't do that. Ujijue mazoezi yanakufaa. Vyakula gani unatakiwa ule, vipi unatakiwa uavoid. You need to know this. Hamuelewi. Usile kwa sababu eti hela. No, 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 hapana. Ule chakula unachotaka kula. Tunaelewana hapa? Ule chakula unachotaka kula. Sasa vyakula natural hamtaki, viazi vitamu hamtaki, miogo hamtaki, magimbi hamtaki. Mnataka vitu vya mikate, vitumbua, si ndio? Masausage. You are killing yourself. You are killing yourself. Si mnanisikia hapa? Mimi naomba uwe bosi wa afya yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nililazimika baada nikasema hapa lazima nitafute njia nyingine ya tofauti. Nisitaki mtu aje niingizie kidole sehemu ya haja kubwa, si vitu gani vitu gani. Sitaki mtu aje niambie eti sina nguvu za kiume mimi huyu. Sina nguvu za kiume mimi huyu. Wewe he. Kishajua huwa zinaendaga wapi? Kwa nini usifanye unavyoweza ziendelee kuwepo? Na ndo pride ya wanaume. Wadada, nguvu za kiume ndo pride ya wanaume hapo. Hamna mwanamke yote anapenda aolewe na mwanaume asiye function. Hamna. Hata ng'ombe lidume lile ukiliasi linashindwa kulima sawa sawa sababu umelitolea nguvu yake. That's where our strength is. Na inatusaidia unapokuwa una function sawa sawa, inasaidia kuondosha stress. Ndio maana wanashauri wanaume mjitahidi mnafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Ukiweza hata mara 21 kwa mwezi unamwaga hizo nani zako zitoke. Ndio maana mnasikia kwa mtu anafia kifuani, anafia wapi? Inasaidia ku release tension. Yaani kitendo tu cha kuejaculate mwanaume una burn a lot of calories. Do you know that? Sasa vijana wa siku hizi mnahangaika na masturbation. Hebu unajichua, nani kakwambia? Hawa wadada wote umekosa? Umekosa? Jifunze sasa jinsi gani ya kuattract wadada wakupende. Na wadada watongozi kwanza. Wadada, mwanaume atafutwi, be somebody who can be loved. Nye vijana wa kiume nye hawafuati tu eti una six pack. Six pack una sawa na lipembe, ng'ombe na mapembe marefu alafu nguvu za kiume hata maziwa hana. Huyo ng'ombe ana mapembe, maziwa hana. Sasa una six pack alafu nguvu za kiume, come on. Kwa hiyo ni vizuri mkaelewa haya mambo. Kwa hiyo najaribu kukusaidia. Baada ya nikasema mimi huyu I need to find a way. Kwa hiyo nililazimika kutafuta supplements za kunisaidia mimi kwamba hii mchicha nimenunua, si spinach nimekula hiki, bado mwili unakosa vitu vyake. Chakula tuna overcook. Nutrients zote zinaondoka. Inatakiwa tule mboga mbichi mbichi zimelimwa wapi? Tutakula mabakteria na virus. Think about it. Hata ukatumia si vinegar na nini, there's another toxins again. You see now? Nye blood group O, kama unatumiaga suma vinegar, si nini tomato sauce, si nini chili, achana na hizo. You are adding toxins in your body. Wewe una asidi ya kutosha, unaongeza asidi nyingine tena. Usishangae ukapata vidonda vya tumbo. Kwa mimi nililazimika kutafuta njia mbadala ya kunisaidia kuweza kufunction. Na miaka ya kutosha hapa, na miaka ya kutosha, lakini nakwambia hapa, usione saizi nimekula masuti hapa. Nikivua suti hapa nikala jinsi yangu, nikaweka kapelo t-shirt, au wabinti wa miaka 20 na ngapi hata shikamoo wanipanaambia mambo poa, mambo, hey, you look young, you look what? Hebu niambie hapa. Anyway, kwa hiyo mimi nilazimika kutafuta supplements za kuweza kunisaidia ili niondokane na matatizo haya. Ili niondokane na matatizo haya yasiyo ya kujitakia. Niondokane na hayo matatizo, I had to find a way out. Kwa hiyo ndo najaribu kushare na wewe hapo uweze kuona ili baadaye vitu vikusaidie uwe sawa sawa. Mimi nakupa elimu uweze kujua ni jinsi gani you can do this. Kwa hiyo kuna product ambayo inakusaidia kuondosha hizo matoxins sasa. Ni package kabisa. Very safe, very natural. Inakusaidia kuondosha hayo matoxins excessive. Ndio maana tunapoenda kuosha vyombo, sabuni inashindwa. Inabidi tutafute nini? Tutafute maji ya moto wakati mwingine. Wakati mwingine maji ya moto yanashindwa, tunatafuta nini? Tunatafuta steel wool. Kwa hiyo unatafuta steel wool, unatafuta si maji ya moto, unatafuta sabuni. Kwa hiyo hii C9 imeandaliwa specifically Kuhakikisha kwamba hayo ma toxins uliofanya accumulation kwa muda mrefu yaweze kutoka ili seli zako zianze kuaccept hizo nutrients. Unapokuwa na matoxins na mafuta ya kupitiliza, hata ukafanyaje, seli hazipati. Ndio maana watu wanene hashibi, anakula baada ya muda anakula tena, anakula tena, anakula tena, kwa sababu kwenye utumbo wake mwembamba kumeziba. Utumbo huko kama unavyoona vidole vyako hivi, una incha incha fulani hivi, kwa hiyo unakuwa kumeziba. Kama unavyoona sponge ina soak mafuta inashindwa. That's what happened. Sasa unatoaje? Wanakupasua, utapasuliwa mara ngapi? Utapasuliwa mara ngapi? Sasa niambie, umekula chocolate, umekula keki, umekula si mchemsho, soda, Red Bull, si mata vitamata, umeweka na stress, huo mchanganuo, maji hamna, maji hamna. Unaitoaje? Kwa hiyo hata ukala namna gani, hata ukala hivyo ma supplements wakati unayo ma toxins, is useless, is useless. Ndio maana unasikia, haya nimetumia hizi product, mbona hazijanisaidia? You have a lot of toxins. Toa matakataka hayo kwanza, alafu uone. Ni sawa unaendesha gari alafu umeshika handbrake. Kajaribu kama you are driving. Put the handbrake on, alafu endesha. Haiendi. It's the same thing. Mimi kuna watu wengi wamefaidika, nazungumza from my experience. Sizungumzi ngonjera. Go and try it and see. Sasa wakati unatumia in just 9 days, unaweza ukajikuta kilo zako zinapungua hapo. Wengine kilo 3, wengine kilo 5, kilo nategemea na jinsi una ma toxins ya kiasi gani na ile discipline uliokuwa nayo. Maana hamna mtu atakuja kushikia bango. Kwa hiyo this is what you need to use ukitaka uwe mwanamke mwanaume, kuhakikisha mwili wako uko sawa kama unataka kuishi maisha marefu, kwa sababu wanasema Mungu alitaka tuishi miaka mingapi? 120, si ndio? Kwa hiyo ukiitumia ndivyo inavyofanya utumbo wako uwe, inasafisha. Sasa sio utumbo peke yake, plus hayo mafuta usiyoyahitaji. Sasa this is the stuff ambazo ziko huko ndani, utapata maelekezo how to use it. Ninapozungumza hapa sijakula chakula kama chakula tangu asubuhi. Nilichokula hapa nimekula kitu inaitwa Forever Light Ultra. Nimekoroga tu ni smoothie. Nimeweka maji ya dafu, nikaweka na vijiko viwili vya hiyo Light Ultra Vanilla, nika blend, nikaweka na ndizi, nika blend. Ndicho kitu nimekula. Na saa hizi nitaenda kulala, sitakula tena, I'm very okay. Niko slim, sina kitambi, sina kitambi, I'm very slim. Sababu hata nikala si kitu gani, nahakikisha nakula. Mimi kila siku nahakikisha nakula hicho kitu. Sasa ukiwatafuta watu wa umri wangu, choka mbaya, choka mbaya. Kwa hiyo kinachofanyika, nataka tukukusaidieni maana muda umeshaenda sasa. Inachokusaidia hapo kuhakikisha hizo ma virus, hizo mabakteria, hizo vimbe wanaita inflammation, kuweka ngozi yako iwe sawa, mmeng'enyo wa chakula kwenda sawa sawa, kuhakikisha unapata choo, kuhakikisha inasafirisha nutrients zote zifike sehemu yake. Yaani inakuwa kama punda, punda mbebeshe si punda nini, Mnyamwezi mpe mzigo, si punda gani? That's what it does. Kwa hiyo inafanya mwili wako ufunction sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wakitumia hii hata anachelewa kuamka asubuhi, analala kama mtoto mdogo. Wewe ambaye una tatizo la muda mrefu na choo kinakusumbua, hebu kanywe chupa nzima hiyo kwa mara moja uone. Ila unywe ukiwa nyumbani kwako, usinywe wakati uko nyumbani kwa mtu. Itakachokufanyia itakusaidia ku open up takataka zote uko nazo. Utatoa choo hujawahi kuona. Harufu hata air fresh na ifanye kazi. Kama kuna mbu hapo watakufa because of that. Sasa ulikula siku kwa wapi? Ramadhani ilikuwa ni siku nyingi, Krismasi ilikuwa ni siku nyingi, bado ipo. Hii michanganyo changanyo, ndio maana ukijambo na jambo vitu vya ajabu ajabu, unatoa chakula kigumu. Use it and see what gonna happen. Use it and see. Nyie mnaotafuta watoto uzazi, use it and see what gonna happen. Kwa kuna product nyingine nyie mnaonisikiliza hapa, mafuta ya samaki. Sasa inatusaidia nini? Tunakula samaki, samaki wapi? Hawa kwetu waferi hapa, hawa kwenye madimbwi. Kuna watu wanafuga samaki kwenye madimbwi. Kwa wale ambao unataka moyo wako function sawa sawa, nenda pale hospitali Muhimbili, kuna kitengo cha moyo, kaangalie. Nyie mnaokula manyamanyama hayo, mnaokula animal protein, inaleta bad cholesterol kibao. Chemsha nyama, shika mafuta mafuta yale, sufuria ina stick hivi. Ina block system yako ya mwili, damu zinakopita haipiti sawa sawa, baadaye moyo umepanuka, moyo una tundu, nina high blood pressure. Ukitumia hayo mafuta ya samaki to help that. Nyie ambao mna shida ya ubongo, si unaanza kusahau sahau. You understand? Natakuwa tunaoga nje. Sawa, ndani tunaosha na nini? Ndani unaosha na nini? Hivi ungejua huko kwenye ubongo wako kama unavyoona mbinguni kule Kuna nyota ngapi? You can't even count. Ndivyo waya zilizoko kwenye brain yako. You need to feed those stuff. Nyie mnaotafuta kupunguza uzito, si matatizo ya macho, sioni sawa sawa. Think about that. Fikiria hivyo vitu. Wangapi wana matatizo ya macho Mungu wangu? Wanavaa miwani maskini mpaka anakenoa meno haoni. You know? Sasa hivi vitu vimbe, vitu vyote hivi. Kwa ukiweza kuelewa ngozi iwe sawa sawa, ngozi yako unatumia nini? Ngozi soft utafikiri katoto kadogo. Kuna watu ngozi zenu zinakuaruza utafikiri ngozi ya kenge. Ukimshika mtu kwenye mkono tu hivi utadhani umeshika makalio au ngozi ya kwenye magoti. Nyie mnaotafuta pregnancy wa mama. Eh? Hakikisha unapata mafuta ya samaki. Sasa bahati mbaya huko mtaani wanakuambia hii omega 3, omega 3 it's not. It's not. Sasa kama ndio maana watu wanazaa watoto wana utindo wa ubongo. Kwa hiyo kama unanyonyesha, unataka kuconceive, take that. It can really help you. Kwa sababu hawa watoto hawa wanahitaji sana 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 omega 3. Ubongo wao unatakiwa upate hivyo vitu. Hamna seli ya binadamu isiyokuwa na omega 3. Kwa I'm trying just to share with you guys you can understand kwamba ukitumia hizi zitakusaidia sana. Kwa hiyo I don't want to talk much on this kwa sababu nataka tukuwekeni sawa. Ukizihitaji utazitafuta utazipata huko. Sasa apart from kukusaidia nyewe ambao mnatafuta nguvu za kiume, si mbegu zako ziwe sawa sawa, eh? Na ndio wanaume mna brag, hey, mimi mbegu zangu bwana, mimi kidume mimi nani. No. Hakikisha unapata omega 3. Kula ile aloe vera gel, pata omega 3 and see what gonna happen. Uone utakuwa kipanga fulani. Nyewe wanafunzi, tunataka uwe kipanga. Lisha ubongo wako uone. Wapeni watoto wadogo muone. Hey, kama kuna Mtanzania unamwadmire sio ana akili za namna gani, ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Sasa inaweza kuwa wewe ukupata hii fursa, hawa watoto wako wape fursa iwasaidie. Kuna watoto wanavitafuna vibaya sana hivi. Kwa hiyo wewe unanisikiliza hapa, si unafungua kama maasthma, si ma allergies, vitu gani? Use this product and see what's gonna happen. Kwa hiyo nitaka tukukuwekeni sawa katika hiyo, kwa sababu tunapokuwa tuko watu wazima sana, baada ya vitu tunakuwa hatupati mwili au function sawa sawa, kwa hiyo hatupati minerals zinazotakikana. Kwa hiyo unajikuta, ndio maana watu anaanza kutembea upande upande. Umeona wazee wa aina hiyo, kunyanyuka ni issue, anatembea mgongo, matatizo. Kuna mwingine mpaka mnampa kitu hawezi kusimama, all this kind of stuff. Sasa ukiweza kujua ni jinsi gani kufanya mwili wako function, ndio elimu tunapeana hapa. Kingine kwa wale ambao mnataka moyo wenu ufunction, moyo ufunction sawa sawa, nguvu za kiume si za kike, si nisipate vitu gani? Wale mnaofanya mazoezi, mnaenda kwenye gym, unataka six pack ije, sababu blood inatakiwa izunguke. Sasa itazunguka wakati imezibwa. Moyo una matatizo, utaweza kufunction? It won't. Kwa hiyo ni moja ya product ambayo pia inasaidia kuweka moyo unafanya kazi sawa sawa, lakini naweka angalizo. Mwanaume ukatumia hii product hii na ukafanya mazoezi yako sawa unavyofanya, huyo mke wako labda mfanye uzazi wa mpango au mjicontrol, vinginevyo utambebesha mimba, na sio kiumbe kimoja unatoka mapacha. Kuna kesi kabisa, kesi mtu alishafunga, sio alishafunga uzazi, walikuwa wana siku zao wanapigana hesabu, wanashazaa watoto wao wa kutosha, akapiga hii hapa, alionywa hakusikia, akaja mama kabeba mimba, wametoka watoto watatu, watoto watatu kwa mpigo, plus wawili watano, nyumba vyumba viwili, hiyo school fees zinakutoa kamasi. Kwa na wewe natoa angalizo hapa kwamba mwili unapokuwa una function sawa sawa, ni sawa na mpira unavyoona unadunda, mpira unadunda, mpira unadunda, unaenda mbali. Ndivyo zinavyofanya hiyo Arg Plus. Ni kiboko hiyo, viko vipaki 30, unatumia tu kimoja kwa siku. Sometimes ukitaka unaweza kutumia viwili, inategemea na mwili wako unavyojisikilizia wewe mwenyewe. Kwa hiyo itakusaidia kuhakikisha kila kitu kina function sawa sawa. Kwa hiyo ni wewe, ni wewe. Hiyo immune system inakuwa iko sawa. Prostate yako, wanaume mnaonisikiliza hapa, kama unataka prostate yako iwe sawa sawa, you have all this stuff. Nguvu za kike hapo. Kama unataka mkeo si girlfriend akuite jina lako, hey John, I miss you John, baada ya kukuita Baba Maganga. Kama unataka uitwe jina lako la kwanza, just use this product and see what's gonna happen. Zinazungumza zenyewe, zinazungumza zenyewe. Yeah, so this is another thing ambayo nitaka nizungumze hapa muweze kufahamu, sababu nataka nimalize saa 2 hapa na saa hizi saa 2 kasoro dakika 1 sort of. Yeah, kwa hiyo you guys, haya mambo haya ni nyinyi tu.
Kwa hiyo there is a package ambayo ina product hizi zote ambazo nilikuwa nazizungumza hapa, kwa sababu swala tu sio damu izunguke peke yake, lakini pia tuna good bacteria kwenye tumbo kule, kuna bakteria wazuri na wabaya. Sasa tunapokula masukari, tunapokula vitu ambavyo sivyo, tunakula maantibiotic, inatengeneza bad bacteria wengi sana. Mwisho wa siku tuna jeopardize na immune system yetu, na ndio maana wengine wanasikia tumbo linaunguruma, ananepeana ovyo, wale waliopigwa na COVID, anaumwaumwa mara kwa mara, anataka kula mara kwa mara. Kwa hiyo ni product ziko tano kwenye package. Hii ndo ya mwisho kwenye hiyo series ya hizo product. Ukazitumia kwa pamoja, they can really really help you. Kwa hiyo kuna pack inaitwa Vital 5. Ukiweza kuipata hiyo, Mungu akupe nini. Yeah. So in short, nitaka kuyaweka hayo na imani mmefaidika, mlivyoweza kufaidika because of the time. Nataka nimalize hapa, nadhani naweza nikaacha maswali kidogo mkaniuliza if you have maswali, lakini cha msingi tunataka nikukumbushe kwamba tunazo product tofauti tofauti nyingi, labda kwa sababu kwa manufaa ya watoto. Kuna watoto wanaokojoa vitandani, watu wazima wanaokojoa vitandani, wadada mna shida na periods. Kama kuna mdada unanisikiliza hapa, period yako inakusumbua, mara una overbleed, mara si unafanyaje, pain na nini, ni hormonal imbalance tu. Ukiweza kulala vizuri kama nilivyozungumza, ukala chakula according to your blood group, ukaacha kula vyakula ambavyo sio vya kwako, ukaacha kula masukari, ukapata na hii Forever Kids hapa, it will really help you, sababu ina vitu vingi sana. Hujawahi kula hata siku moja vyakula ambavyo viko huko ndani. Sasa it was made specific kwa watoto, lakini na watu wazima pia tunatumia. Mimi mpaka sasa hivi nishakula vidonge vinne mpaka sasa hivi tangu asubuhi. Kwa hiyo nahakikisha si, unajua tunatakiwa tule sahani 5 mpaka 9 za matunda na mboga mboga, unazipata wapi? So it really help you. Na ni tamu, ni tamu sana, unatafuna tu. Kwa hiyo kwa watoto nyinyi ambao mnahangaika na period, hutaki kuzeeka, there's another product again. Unaweka chini ya ulimi tu, ni tamu. Watu wenye hormonal imbalance, wasiotaka uzee, mnaotafuta watoto mzae sawa sawa, inaitwa Royal Jelly, ndio chakula anakula malkia wa nyuki, anaweza kutotolesha mayai ya kutosha. Kwa hiyo wadada wale ambao hamtaki kupata nini, unataka peace of mind, unataka ku look young, unaweka tu chini ya ulimi. Tuna wazazi, mababu wanahangaika na wear and tear kwenye joints zao, basi we have the product for them. Kuna wakati mimi nilipata tabu, nilikuwa naenda kupanda mlima Kilimanjaro, nilikuwa nafanya mazoezi sana, nikajikuta goti langu moja la kushoto likaanza kuleta shida, nilikuwa nashindwa hata kukaa kwenye choo, kunyanyuka kitandani shida, ilikuwa limeishiwa fluid, ute ute. Nilitumia chupa 4 tu, mpaka sasa hivi I do my thing, sina tatizo lolote. Nilikuwa hata kukimbia siwezi, lakini nakimbia kilomita za kutosha tu. Kwa hiyo kama mna wazazi, wewe mwenyewe kwa sababu ya kutokunywa maji, wear and tear, ulikuwa mwanamichezo wa muda mrefu, joints zako lap lap ile imeisha, basi tumia Forever, inarudisha. Hamna product kwenye soko utatafuta that can work like the one you are seeing on the screen. Kwa hiyo hata kama wewe una shida hiyo, kuna watu ambao wana shida wengine. Yeah. So I wanted to share with you hivi vitu na reference ukitaka. Nimezungumza vitu vingi hapa, mchanganyiko mchanganyiko. Kuna vitabu unaweza ukavitafuta ukasoma. Kama huna, ni inbox hapo, niandikie email, nini sio email yako. Unaweza ukaandika your telephone number kwamba nataka hicho kitabu, nitakuforwardia soft copy. Have the soft copy. Hakikisha unaandika kwenye chat huko jina lako, your WhatsApp number, kama unahitaji Never Sick Again nitakuforwardia, nina soft copy. Na vitabu karibu vyote hivi ukavisome huko vikusaidie uweze kuelewa. Hivi vitabu vyote hivi. Wengine tunasoma sana. Hii elimu unajua, nyie mnasoma vya darasani kujibia mtihani. Mimi nasoma niwe mtu mwema zaidi, niweze kuishi maisha ambayo Mungu alitaka miaka 120, if possible more than that, ili niweze kufunction sawa sawa, kichwa kiko sawa, mwili uko sawa. Ukivisynchronize pamoja you become unstoppable. Haya matatizo madogo madogo ambayo mnakutana nayo inakuwa ni kitu cha kawaida tu, peace of mind. Wazungu wakija unawa challenge. Wazungu wana matatizo chungu nzima. Sasa ukijitambua, hizo chloroquine, si dawa mseto zitakusikia tu. You won't get any sort of. Kwa hivyo vitabu hivi almost vyote niko navyo kwenye soft copy. So if you want them, utazipata. Kwa ni ninyi tu wenyewe. Na ile ya maziwa nimezungumza, maziwa sio mazuri. Kama wewe ndio umefuga unasema why why why, basi kuna watu wamefanya mastudy ya kutosha. Hawa watu ni maprofesa, wamefanya study za kutosha. Mimi siko hapa kukufundisha na kukumbusha tu kwamba you can change your life ukitaka. So it's up to you. It's up to you. Wale ambao mnakula madawa madawa, Kula dawa zako kama unaona ni is okay, kula madawa zako, lakini siku zako zinahesabika. Yeah. Nimezungumza kuhusu kulala. Mtu amefanya chess more than 30 years. It's one of the best book kuhusiana na effect ya kutokulala. Hivi vitabu ninavyo almost all of them. Kwa hiyo kama unaweza kuvitafuta, vitafute huko na kuvitafuta. Ukitaka you can get them for free. Ni wewe tu ni kuandika hapo namba yako ya WhatsApp na wewe udecide unataka nini. Kwa hiyo jukumu la afya ni la kwako. Mimi I'm not here to convince you in anything. Kama ni nyama kula, maziwa kula, masukari naenda kabisa, hamia na Mtibwa kabisa. Wao wanakupa, unakula sukari, unakula sukari, kula, mwili ni wa kwako. Lakini siku una labda kama huna watoto, lakini kama una watoto wanakutegemea, kwa nini ufe unaacha watoto wako? Atakutunzia nani? Akutunzie nani? You see now? Kwa hiyo ni wewe utaamua. Sasa ukisema unataka utafute hizi supplement ambazo wengine tunazipata, tunazitumia, well and good. Utamtafuta aliye kuinvite hapo, utaweza kuzipata huko. Kama kuna maelezo mengine ya ziada atashindwa kukupa, we can help each other. Kwa mimi siko hapa kukwambia katumia hii, no, mwili ni wa kwako. Kama unaona mwili wako una function sawa sawa, Mungu akusaidie. You get, I'm not here to convince you in anything. Mimi nakupanua mawazo ujitambue. Jukumu la afya ni la kwako. Sasa kama unasema yeah, kanunue pochi, kanunue iPhone ngapi, kanunue nini? Lakini siku unapokuwa huko Muhimbili kule usije ukatupigia kelele. Mniombee. Unasikia watu wanasema tuwaombee. Wewe unafanya madudu, unakula makorokoro yako ya ovyo, tukuombee wapi? Unajiombea mwenyewe. Nani alikuambia kwamba ukiombea utaenda mbinguni? No, you have to take care of yourself. Yeah, mimi sihitaji kuombewa na mtu yoyote. Najiombea mwenyewe. Tumepewa ufahamu, tujitambue, tujue baya zuri, baya ni lipi, maji machafu ni yapi, masafi. You know that. Kwa hiyo you guys, na imani mmepata chochote, na it was 1 hour na dakika 6 sasa. Imekupa thamani kubwa, inaweza ikaongeza maisha yako marefu sana. Ukitaka, ukipuuza business as usual, fine, Mungu akusaidie. Kwa hiyo ukazitumia hizi, mbali na kuzitumia ukafanya mazoezi kama nilivyozungumza, ukala vyakula ambavyo vinakusaidia, especially plant based food, ukaongeza na hizi supplements, ukaongeza peace of mind na ukalala usingizi wako vizuri, Mungu akupe nini? Utaishi miaka mingi. Itakuja corona watapata wengine huko mzima, itakuja Ebola watapata wewe huko mzima. Hamna cha malaria, hamna si kuharisha, si tumbo la kuhara, si tumbo la wapi, hakuna. Uta look young, young, young and sexy. Sio look young, you look young and sexy. Unaelewana hapa? You look young and what? And sexy. Sasa wale mnaojiachia tumbo linakaa vile utafikiri si mfuko kama kokolo fulani. You don't need to do that. Nalala usingizi ukiangukia huko tumbo linaangukia huko. Wakati mwingine mtu anachukua tumbo lako anajifunika, anadhani ni shuka, anadhani ni duvet, kumbe ni tumbo la mtu. Wewe umekuwa nani? Umekuwa tembo? Eh? Umekuwa tembo au kiboko? You don't need to go that. Sasa ni ume mess up. You can go, you can claim your thing. Kuna product ukatumia nywele zinarefuka utadhani za muhindi, zinafika kwenye makalio. Taka makalio yake yakae sawa sawa kama msumari vile. All this stuff ziko. Taka boobs ziongezeke, makalio yaongezeke, that's the product zikusaidie. Unahitaji kufanya maoperation. Lakini kuna baadhi ya watu maumbile yako tu ndivyo yalivyo. Big thanks for the way you are. Tunavyoanza kutafuta vitu artificial tufanane si na Jennifer Lopez na wapi, it doesn't work. Just be yourself. Pendeza tu, pendeza uone. Unaweza ukawa na nywele kipilipili ukaziweka sawa sawa, zikakaa sawa tu bado na bado watu wakakupenda. Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani niwashukuru sana wote mliohudhuria hapa. Sasa kama ndo unanisikia kwa mara ya kwanza na umekuja hapa for the first time na umepata chochote, wa mgeni kabisa, unaweza ukanyanyua mkono nikakupa nafasi ukauliza hata sio kuuliza, hata kushukuru tu. Yeah, kama unataka kunitupia mawe pia unaweza ukanitupia mawe tu. Kama uko mgeni ndio you are listening for the first time, kama kuna chochote umepata ulichokuwa ukijui, naweza nikakupa dakika moja ukatoa ushuhuda wako kwamba na kumshukuru mtu aliyekuinvite, maana you have been invited with somebody. Hii elimu utahangaika kote, utaipata kokote. Mimi am not a problem wa dawa za hospitali. Mimi I'm against the madawa dawa. You are killing yourself. Mwili ukiulisha sawa sawa, you'll be very fine. Very very fine. Unao ukafuata hizo taratibu zote, utaepuka vitu vingi sana kwa asilimia kubwa. Watu wanateseka sana, wanateseka na makansa, mavisukari. Kwa wanaume wewe kisukari ukisikie tu, high blood pressure usikie. It's a problem. Yeah. Kwa hiyo wenzangu mimi Niwashukuru wote ambao mmeweza kuwa invite wageni wenu. Baadhi ya ninyi mnajifunza kwa mara ya pili, mara ya tatu. You need to understand all this stuff. Na nimezungumza uhitaji kuwa nesi wala daktari, kula mfamasia. Hamna dawa inayozungumzwa hapa. Hamna dawa inayozungumzwa. Kwa hiyo bwana wa Samsung, unaona umenyanyua mkono, basi na mimi nakuruhusu. Naomba uwe brief. Bwana wa Samsung, you can unmute yourself now. Wewe ulinyanyua mkono.
Yeah, asante dokta, na in fact kwa kweli nimekuwa very much impressed na nimefurahi sana kwa lecture yako na nimekuadmire sana kwa sababu it's like ni mwalimu na counselor mzuri sana. Mimi ni ndio mara yangu ya kwanza kwa kweli, na nimekuwa nafuatilia sana jinsi ya kuchagua vya aina ya vyakula kula. Hiyo ndio inatupa tabu. Sometimes unataka ukweli ucontrol chakula, usile hichi usile, lakini unakuwa unakosa kujua kipi nile kipi nisile. Kwa mfano mimi nina group O. Group O nimeona unaiongelea sana. Sasa if somewhere kuna sehemu ambayo inaweza kurefer what are the preferable types of diet ambayo mtu wa group O ale ili kuavoid haya ma non communicable disease, ningefurahi sana kwa sababu kwa kweli mimi actually juzi juzi nilipata malaria, nikaona kama mwili wangu hii sukari ilishake kidogo ikafika 8 9. Sasa nikaenda kwa daktari akasema, "No, you have to control." Na obesity nimepunguza sana. Kwa hiyo ninafikiri nikiendelea kupata hizo supplement zako itanisaidia sana. One thing ambayo which is the last, tunakuwa confused sana ukiingia kwenye mitandao, watu wanatangaza madawa mengi mengi, supplement nyingi nyingi. Sasa lipi ni nzuri au ipi sio nzuri, ndio sasa we get confused. Sijui tutafanyaje. Asante sana.
Okay, nisaidie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Magaya.
Na una kilo ngapi za uzito?
Mimi uzito sasa hivi na 98.
Na una urefu gani?
Nina 1 180 urefu.
180 plus, si ndio?
Around that.
Okay, sasa naomba nikusaidie tu kwa haraka haraka, sawa?
Yes, brother.
Kwa sababu umeniambia uko blood group O. Na kuomba sana jitahidi ukiweza ufanye mazoezi siku zote 5 au 7 za wiki. Na mazoezi hayo unaweza ukakimbia. Sasa kwa sababu una uzito mrefu kama hivi, naona kilo zako ni nyingi, kama unaweza kukimbia kimbia. Blood group O mwili wao una function wanapofanya very tense exercise. Tense exercise. Na kuweza, from my personal experience, minimum 1 hour. 1 hour minimum. Na wakati unafanya, whether ni kukimbia au ni aerobics, whatever unafanya, uchanganye na mazoezi ya kunyanyua, kwa sababu unataka uendelee kuwa mwanaume sawa sawa, si ndio?
Yes.
Una mke na watoto?
Yeah, definite.
Ehe, sasa kama unataka mke wako siku zote awe anakusubiri kurudi nyumbani, hakikisha pia unafanya mazoezi ya kunyanyua, kulift vyuma, especially sehemu zako za siri hapa. Kuna zoezi inaitwa Kegel exercise. Ukienda ku Google utaiona kule YouTube ni jinsi gani ya kufanya hiyo Kegel exercise. Ukifanya ina tighten sehemu zako za siri hapo, unakuwa uko sawa sawa. Mtoto hatumwi dukani, mpira unadunda.
Sawa kabisa.
Kingine naomba punguza sana kula carbohydrates kadri unavyoweza, punguza sana. Kama unakula carbohydrates basi iwe size ya ngumi ya mtoto, katoto kadogo ngumi yake.
Sawa kabisa.
Kama ni ugali, kama ni rice, that much.
Sawa kabisa.
Alafu portion kubwa inakuwa ni mboga mboga za kijani, mboga za kijani.
Okay.
Sio cabbage. Cabbage is not your thing. Mboga, green vegetable. Zozote green is your vegetable. Sawa?
Okay.
Yeah, nimesema ule carbohydrates kidogo kwa sababu carbohydrates huwa hailiwi na protein.
Sawa kabisa.
Sasa kwa sababu ya mazoea, chakula kimepikwa nyumbani na nini, kupunguza magharama, basi ule kidogo hiyo carbohydrates, lakini zaidi mboga mboga zinakuwepo. Alafu unaweza ukaweka samaki chako, punguza kula protein. Na imani ni mtu mzima wewe, si ndio?
Yeah, of course, of course.
Naomba punguza kula animal protein, punguza.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Yeah, unaweza ukawa unakula mara mbili kwa wiki na size ya kiganja chako. Sio mbuzi mzima nini, no. Size ya kiganja chako.
Sawa sawa.
Sasa kuku awe wa kienyeji hayana beneficial yoyote kwako. Unakula tu kama mtu anakula chakula tu amekula, lakini hupati nutrients zozote unapokula kuku hapo.
Okay.
Wewe unapata zaidi unapokula hayo mama animal nini hizo nini. Hiyo red meat kama ni mpenzi wa nyama basi iwe kidogo tu kiasi, mara mbili kwa wiki, mboga kwa wingi, intense exercise, kulala masaa yasiyopungua 7, kwa sababu unapofanya mazoezi unaondosha stress sana. Group O, they are very good wanapofanya mazoezi stress zinaondoka.
Ndio, ndio.
Na acha kutumia coffee kabisa, acha kutumia coffee.
Sawa kabisa, sawa.
Wewe mwili wako hauhitaji any stimulant. Stimulant yako iko inbuilt. Mazoezi ukifanya tu tayari you are okay. Kuna watu wengine wanahitaji kustuliwa asubuhi.
Nashukuru sana.
Kama unavyoona gari inabidi isukumwe. Sasa wewe usukumwe na mtu. Ila punguza hasira, punguza hasira. Si ndio unazo hasira za kutosha, si ndio?
Umejuaje?
Sasa punguza hasira
Na hasira kwa kweli.
na pia napunguza huruma pia. Punguza huruma. Maana kuna watu wanakuja wanakueleza matatizo, unawapa hela, unawapa hela, achana na hiyo.
Sawa sawa.
Sasa ukiweza kabisa avoid kabisa kula ugali wa mahindi
Sawa kabisa.
na ngano. Ngano, chapati, mandazi, mkate, vyote kaa navyo mbali.
Sawa kabisa.
Alafu kwa mafuta ya kupikia tafuta olive oil.
Yeah, ndio nayotumia kwa kweli.
Okay, yeah. Hivi vitu vingine hivi achana navyo, sio makorokoro gani kwenye mahoteli, vitu vya makopokopo achana.
Brown rice, brown rice.
No, once unaweza kuwa brown rice, yes. Unailoweka kwanza, unailoweka almost masaa 12 or more. Hiyo brown rice.
Oh.
Yeah, ukiiloweka kuna toxins zinatoka, ziko mle ndani, zinatoka. Sasa yeah, mimi nakula brown rice once in a while, lakini nikitaka kuipika naloweka like 24 hours almost. Kwa hiyo inakuwa iko rahisi, natumia rice cooker inapika haraka.
Okay.
Kwanza unakula kidogo sana, ni tofauti na white rice. Acha kula white rice.
Sawa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo tumeelewana kwamba unafanya tense exercise, cut down carbohydrates intake, punguza kabisa, you don't need it, haikusaidii. Ndio maana ukila ugali unasinzia immediate.
Kweli kweli.
Wewe unatokea kanda ya ziwa, unatokea wapi? Kuna watu wanakula ugali sana. Si ndio?
Natokea Dodoma.
Na nyinyi mnakula ugali, sio?
Ah, ugali ndio kitu wetu. Na mtama sasa.
Achana nayo. Ya kula kidogo, mtama sawa, mtama sawa, kidogo kidogo. Usitumie sukari, usitumie sukari na maziwa acha kabisa.
Maziwa niache.
Acha kabisa. Haikusaidii. It works against your body.
Okay.
Ya, kama unataka upate makamasi makamasi, upate shida ya choo, upate kansa, endelea kunywa maziwa.
Ah, basi naacha kabisa.
Matunda yako ni ndizi, ndizi mbivu, maembe,
Okay.
nanasi lililoiva, papai, pamoja na ile wanaita mapera.
Pera, pera.
Hayo ndo matunda yako. Hayo mengine kaa nayo mbali.
Parachichi.
Kaa nalo mbali na cream sana. Sasa na wewe vinaenda, ndio maana watu wanalazimika kutumia chumvi. Wewe lile parachichi peke yako unajisikia vibaya, you don't feel okay.
Okay.
Kama unakula kinyesi fulani hivi, as far as your blood group is concerned.
Eh, ni kweli.
Sio tunda la watermelon ule ni maji, watermelon asilimia kubwa ni maji, ulile peke yake.
Watermelon sana.
Usile na mchanganyiko wa matunda mengi.
Ya, asante.
Na usile zile mbegu achana nazo.
Okay, sawa.
Sawa, ni maji tu, yanakuwa ni maji. Yeah.
Nashukuru sana dok.
Tumeelewana hapo?
Eh, nimekuelewa vizuri sana, asante sana.
Kwa hiyo na sukari hutagusa, si ndio?
Ah, yani sukari kwanza ni sasa hivi naona kama sumu kwangu.
Okay, sawa sawa. Sasa mtu asikudanganya anakuambia ukila makongolo unapata fluid, achana na hiyo, achana na hiyo.
Sawa sawa.
Wewe pata hizi supplement, pata hivi nilivyokushauri hapo.
Utaona utazeeka, utakuwa mpira unadunda tu na ndoa yako itadumu.
Yeah. Na kuadmire na wewe bana, umekuwa kijana.
Okay, sawa, asante sana.
Haya.
Basi nakushukuru na karibu tena siku nyingine.
Asante. Asante.
Haya. Yeah, na imani tumeweza kumalizana hapa. Halima, naona umenyanyua mkono. Halima, unataka kuzungumza nini? Halima, naomba uwe brief. Halima, you can unmute yourself. Hello, Halima. Yes.
Yes, hello.
Yeah, go ahead.
Hello. Yeah, nasikika?
Yes.
Yeah, actually sio mimi ninayetaka kuongea, nina ndugu yangu hapa amesikiliza kipindi, yuko interested na kuuliza some of the questions na naomba msikilize kidogo mjibu na maswali yake mawili matatu.
Okay, sawa, karibu.
Habari,
Salama, naongea na nani?
naitwa Hadija Ramadhani, ni mdogo wake Halima.
Okay, sawa. Una miaka mingapi?
31.
Okay, boyfriend amekuacha nini? Haya, tuendelee.
No, nilikuwa nauliza mimi group langu la damu ni A+. Nilikuwa nataka kujua ni matunda gani naweza kula na matunda gani nisile.
Yaani wa wewe pole kwanza kwa kuwa A+. Nyie ndo wagonjwa, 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 wagonjwa. Kama umekuwa unapata shida ya period na una bleed bleed sana, is because of that. Umekuwa unakula vyakula ambavyo sivyo.
Ndio.
Wewe bahati mbaya una asidi ya kutosha tumboni. Kwa hiyo mwili wako haujawa designed ule animal protein.
Sawa.
Kwa hiyo naomba ukiweza usiguse kabisa nyama nyekundu, usiguse nyama nyekundu.
Sawa.
Kama unataka kutafuta kansa, unataka kutafuta high blood pressure, unataka kutafuta kisukari na kunenepeana ovyo, wewe endelea kula hiyo nyama, tutakuzika kabla ya siku yako. Na unaweza ukaamka asubuhi una makamasi kibao.
Ndio.
Unaona? Hao ndo tunayasikia tena sasa hivi. Kwa hiyo ukiona asubuhi una makamasi makamasi ni kwa sababu mwili wako wewe wakati umelala unatengeneza mucus kibao. Sasa ukala hizo nyama, ukanywa hayo maziwa, you wake up with all those stuff. Kwa hiyo ukiweza asubuhi kama mafua yamekuwa yamekubana, chukua maji ya uvuguvugu, weka lemon kiasi, kunywa, itakusaidia kuondosha hayo makamasi. Ukishindwa basi tafuta glasi ya red wine, kunywa glasi ya red wine ikusaidia angalau, maana una asidi ya kutosha.
Sawa.
Kwa hiyo wewe litakuwa ule mboga mboga tu ndio vyakula vyako, plant based food, sio animal based stuff, plant. Alafu kingine naturally, kwa sababu ulaji wa protein ni shida, naturally nyie ni wavivu, wavivu kuamka asubuhi, alafu vinara wa kuchelewa kulala usiku, tafikiri mapopo. Lakini
Umejuaje?
asubuhi kuamka ni shughuli, yaani ni mvivu
Kuchelewa kulala sasa ndo sana.
na uvivu na uvivu. Mazoezi yako wewe ni tofauti na mzungumzaji aliyepita. Mazoezi yako wewe ni yale ya ndani, piga mziki wa salsa, si unafanya yoga na aibu aibu kibao. Huyo boyfriend wako alipata shida kukupata kama uko naye. Aibu, napenda vitu vya giza giza, watu wasikuone, si ndio? Kwa hiyo matunda yako wewe ni nanasi, nanasi sawa, na hiyo watermelon.
Ndio.
Hayo ndo matunda yako.
Sawa.
Una option za kutosha. Matunda mengi is not yours.
Parachichi.
Si ndo parachichi ndo nini ndo
Avocado. Avocado.
ukiweza kidogo kula kiasi, lakini your favorite fruits ni nanasi.
Na watermelon.
Sawa? Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mazoezi yako wewe ni ya stress zinakusumbua sana, stress zinakusumbua. Alafu shida kubwa ni kwamba unarundika vitu.
So sana.
Kuna vitu mtu alikuuliza darasa la pili unakumbuka mpaka leo. Ona? Alafu msiri sana, msiri ila mwaminifu. Huyo mume wako kama anasikiliza, mwambie amepata mke mzuri. Si ndio?
Ndio.
Sijasema wengine ni wahuni, lakini ninyi kwa uka yenu tu sio, hamwezi kuwa na wanaume wawili at a go. Unakuwa na mwanaume mmoja mmoja huyo huyo. Nyie ndo wale ambao mume anakukataa, boyfriend anakukataa, unajiua. Unaona kwamba utapata wapi mwingine tena. Sasa Dunia na watu bilioni 7 plus. Kwa hiyo naomba usianze kula vidonge hapo ukasema unaondoka. Kwa hiyo una shida kubwa ya kuweza kuhakikisha unapata supplements zikusaidie, maana mna matatizo sana. Immune system yenu iko chini, iko low. Na mafua ndo ugonjwa wenu hasa. Na hizo period ukicheza unaweza ukableed siku 20 hata 30 if possible. Sasa umeolewa, huyo mume mapenzi mtafanya saa ngapi? Saa zote wewe uko period. Sasa anaweza akakupiga talaka. Na hivyo una jina la Kiislamu hapa. Anatoa chuma anaingiza chuma, si ndio? Waangalia usije ukaachwa kisa unakula nyama hizo ngano ngano, achana na ngano, mnakula ngano sana. Si ndio?
Hapana, ngano mi sili sana.
Yeah. Kwa nadhani nimekupa vitu vya kutosha angalau vya kukusaidia. Sasa naona nimefungulia can of worms. Naomba niende swali la mwisho kwa huyu Mariana Gidoli. Mariana Gidoli, naomba niulize swali la mwisho kwa sababu ya muda. Nikisema nitamaliza kipindi angalau saa 2:15, sasa tunaenda. Mariana, naomba unmute. Mariana. Mariana Gidoli. Naomba ujiunmute, nimekupa ruksa. Halo Mariana, naomba ujiunmute kwenye simu yako upande wa kushoto chini kuna microphone pale. Naomba ubonyeze hapo itazungumza. Umenisikia Mariana? Sasa naona anapata shida, msaidieni, mnaweza kuchat naye. Huyo ndo atakuwa muulizaji swali wa mwisho. Mariana, nimekuruhusu ku unmute. Sasa hatukusikii. Naona amepotea kabisa. Basi kama ulikuwa na swali naomba uandike, andika kwenye chat room huko, nitalisoma. Weka na namba yako ya simu, kama nitakuwa na majibu nitakutafuta nikupe hayo majibu ambayo ulitaka kuuliza. Otherwise mimi nawashukuru wote wote mliohudhuria. Na wenzenu wawili wameuliza maswali hapa na inanipa feedback kwamba it was educative, umepata chochote. Na ila mimi sio daktari, bwana alianza kuniita daktari, mimi am not a doctor. Ona, mimi ninasaidia watu kujitambua, kuelewa ni kwamba they are the master of their destiny, na kila mtu anaweza akawa sawa sawa na ukaishi maisha unayotaka uyaishi na kuweza kutimiza hizo ndoto zako unazo uzitimize. Hivi vyote mnavyovitafuta, kama afya ni mbovu, you are gone. Utajiri wa kwanza ni afya yako. Kwa hiyo ndio elimu ambayo nimekupa. Sasa leo umekuja kwenye kipindi, nitafanya kipindi kama hichi tena next Sunday. Kwa hiyo hiyo linki au ID number ulioitumia, password ni hivyo hivyo, sibadilishi, it's the same thing. Kwa hiyo next time nitaenda deeper kwa upande wa dada na kuweza kuaddress maswala ambayo mmeyauliza huko kwenye chat. Kwa hiyo nitayasoma, nitaandalia majibu. Kwa hiyo next time when we meet nitaenda a little bit further so that we can really know kwamba sisi ndo tuna jukumu la kuweka afya zetu sawa sawa, na nadhani nitaweza kupata mrejesho kwa bwana huyu wa Dodoma, Bwana Charles, kwamba bwana tayari mambo yameanza kwenda hasa. Itapendeza ukiwa mnatoa shuhuda, maana ndo dunia tunayoishi, stories zinafanya vitu vinaenda kirahisi zaidi. Kwa hiyo niwashukuru wote wote, wenzangu mimi mlio invite wageni wenu. Again, thank you for coming. Na mu invite, room inaweza ikachukua watu mpaka 500. Kwa hiyo we are like 100 hapa. So please, hizi information uliokuwa nazo, don't just sit with it. Utawapoteza watu wako bila hizo hela za kupeleka mtu India. Ukienda Muhimbili pale upande wa kitengo cha moyo kuweka valve si milioni 2. Kucheck tu kwamba una tatizo milioni 2. Alafu kuingizia hiyo valve si ni milioni zingine, milioni 8 almost. Alafu unakula dawa mpaka maisha yako yote. Why should you go to this level? Hizo hela zenyewe za kula matatizo, hizo milioni ngapi utazipata wapi? We don't need to go there. Hiyo sehemu. Kwa hiyo ni wewe, mwili ni wa kwako. Sasa Mungu ametupa sisi uwezo wa kupeana habari kama hizi, so tumepeana habari. Sasa ukifanyia kazi fine, ukiona unajua na nini fine, Mungu pia akusaidie. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote wote, niwatakie usiku mwema and see you next time. Wale ambao tuko kesho na kipindi nafanya kuhusu mindset kuhusiana na nini life skills. Kuna vitu vingi hatufahamu watu wengi. Kwa hiyo mnateseka na mahusiano, mnateseka kutojiamini, mnaona you're not enough na nini. Kwa hiyo na kipindi kesho, kama ni mgeni mtafute huyu aliyekuinvite hapa, atakupa hiyo link kwa ajili ya kesho saa 1 jioni. So we have session kila Sunday saa 1.
I have a session kila Monday saa 1. I have another session kila Wednesday saa 1. So you have all the tools, unajifunza ukiwa na simu yako. Sawa, wengi ni wapenzi wa siasa, mnapenda bandari na nini, lakini bado una maisha yako mahala pia, usisahau. So try to balance your life, eh? Hii kuendelea kuwa vibarua wa watu na nini na vitu kama hivyo does not make sense at all. Mungu alikuumba uwe huru, na ndio maana tunasaidiana hapa kujiweka sawa. Kwa hiyo Mungu awabariki huko mliko, na see you tomorrow kwa wale wengine, na wengine tutaonana Jumapili. Kwa hiyo this is the end of the session. Niwatakie usiku mwema and God bless you.